Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Macho ya mataifa mengi sana yapo kwa Rais Vladimir Putin kumwangalia namna ambavyo anaenda kuimalizia vita iliyopo katika nchi ya Ukraine kwa kile ambacho alikifanya kikionekana ni uvamizi ambao uliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na mwisho wa siku sasa, kwa sasa hivi inaonekana tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2022, siku tu zinazokuja hapo karibu, inaonekana anataka kwenda katika taifa la Iran katika mji wa Tehran, lengo likiwa ni kuweza kuomba msaada wa kivita ambao ataweza kupata, lengo umsaidie kuzidi kupambana katika ardhi ya nchi ya Ukraine. Na hata hivyo sasa Ukraine nayo ikionekana kwamba katika nyakati hizi za karibuni imezidi kupokea misaada mingi sana ya kivita ambayo inazidi kuifanya imkabili Urusi hadi kufikia lengo lile ambalo na nchi hiyo inazidi kulihitaji. Hivyo watu wengi sana wamekuwa wakiuliza maswali ya kwamba inakuwaje labda Vladimir Putin ambaye alionekana mwanzoni kuweza kufanya uvamizi akiwa na nguvu kubwa sana za kivita, sasa hivi aende kuomba msaada kutoka katika taifa la Iran ambalo lina uwezo pia wa kuweza kuhakikisha kwamba labda Urusi anapambana mpaka kuweza kuishinda vita hii hapa. Kutokana na kile ambacho labda mataifa mengi walikitarajia sana ni kwamba labda Urusi ingeweza kujimudu katika nyanja zote. Mimi ni kuachie hili hapa. Je, unaonaje kitu hiki hapa kimetengeneza muono mzuri sana au Urusi imeonekana sasa haina nguvu ya kuzidi kuweza kuendelea na vita hii? Mimi ni kuachie angalau hili hapa, wache comment kwa kile ambacho labda unaweza ukakiacha ili na sisi tuweze kuelewa. Bye bye, mimi naitwa Mkanda, kwaheri.